Am on staff with Pastor Ron.
Mimi ninafanya kazi na mchungaji Ron.
I am the missions pastor at the church.
Mimi ni mchungaji wa umisheni pale kanisani.
I've been doing that for almost 10 years now,
Nimefanya jambo hilo kwa miaka zaidi ya 10 sasa.
and I've been at our church for 15 years.
Lakini nimekuwepo kwenye kanisa hilo kwa miaka 15.
Our church's vision and mission is that we exist to serve neighbors and nations.
Kanisa letu linajikita kwenye maono ya kuwasaidia watu wengine na mataifa mbalimbali.
As the missions pastor, that is part of my job, is to serve neighbors and nations.
Na mimi kama mchungaji wa umisheni ni kazi yangu maalum kuwahudumia mataifa na watu majirani.
Pastor Ron is the visionary,
Mchungaji Ron ni mchungaji wa maono
and I am the one who helps with implementation.
na mimi humsaidia kuyapeleka maono katika utendaji.
So I have the opportunity to travel and do mission trips all throughout the year.
Na kwa sababu hiyo ninapata nafasi ya kusafiri huku na kule, safari za kimisheni.
I've already been to Bangladesh and Thailand this year,
Nimekwenda Bangladesh na Thailand mwaka huu
and I have done work projects in those countries.
na nimefanya shughuli kadhaa kwenye nchi hizo.
I like to work with my hands. Is there anyone in here who likes to work with their hands?
Na mimi napenda sana kufanya vitu kutumia mikono yangu. Je, kuna mtu kama mimi anayependa kutumia mikono kufanya vitu?
So that is something that I really enjoy, and it is something that God has gifted me in.
Na ni kitu ambacho ninakifurahia sana na ninaona Mungu amenipa kama talanta.
And he's positioned me within the church to use my gifts and skills to complement the church.
Na naamini amenipa vitu hivyo ili niongeze ladha kwenye kanisa.
And this afternoon, we're going to look at Nehemiah chapter 2,
Leo tutaangalia Nehemia sura ile ya pili.
the last verse in chapter 1, and then chapter 2, verses 1 through 9.
Nehemia sura ya pili mstari ule wa mwisho wa sura ya 3, lakini Nehemia sura ile ya 4.
And if I had to title this, it would be called Perfectly Positioned.
Na kama ningekupa kichwa cha somo hilo ni kujiweka sahihi, eneo sahihi.
So in April, when I went to Bangladesh, we worked on a brick wall.
Tulipokuwa kule Bangladesh tulifanya kazi za ukuta.
It was at a Christian school that they were wanting to expand their sanctuary.
Tulijenga shule ambao walikuwa wanataka kuongeza ukubwa wa madhabahu,
And so I took a team of guys and we worked on building this wall.
na tukaenda kujenga ukuta pamoja na wenzangu.
Now, I wasn't worried about the enemy attacking while I was in Bangladesh,
Sikuogopa adui kutuvamia tukiwa Bangladesh,
but I had a purpose while I was there to build the wall.
lakini lengo langu lililonishika kule Bangladesh ilikuwa ni kujenga ule ukuta.
How many in this room have ever worked with bricks?
Wangapi ndani ya chumba hiki wamewahi kufanya kazi ya kujenga ukuta?
Okay. So when it comes to bricks, there's a positioning that you have to do with bricks.
Utakapokuwa unaenda kujenga lazima kuwe na nafasi unazoziwekea kila ujenzi.
Can anyone tell me what's wrong with the way these bricks are positioned?
Wale wanaojua kujenga, unaweza ukaniambia kuna tatizo gani katika upangaji huu wa ujenzi? Ujenzi wa matofali haya. Kuna tatizo gani?
When we talk about building something, we have to make sure that we position things correctly.
Tunapoongea habari ya kujenga kitu, tunaongea habari ya kuviweka vinavyopaswa viwe.
When you're working on building with bricks,
Unapokuwa unajenga matofali,
you offset the bricks
lazima upange matofali kwa mtindo
to create a more stable base.
ili kuwe na msingi imara pale chini.
We call it a plumb bob
Tunawaita ile ya kupimia,
because the higher that we build,
kwa sababu kadiri unavyoenda juu na ile kipimio,
you have to make sure that the bricks are positioned correctly
kile kipimio kinakuonyesha kwamba matofali yamekaa yanapopaswa yawe,
so that your wall is straight.
ili ule mkuta huo umenyooshwa.
Have you ever walked past a wall and knew that that was not a good bricklayer?
Je, umewahi kupita kwenye ukuta ukagundua haya matofali hayajapangwa vizuri, yanakaribia kuanguka?
When you walk past the wall, it looks like maybe they had had a little too much to drink.
Unauona ukuta ni kama vile umekunywa vya kutosha, una cheza cheza kidogo,
Everything was crooked and it was not straight.
na unaona kila kitu kilikuwa kimepinda, hakiko sahihi.
The thing that Nehemiah had going for him is where he was positioned within the kingdom.
Nehemia alijitambua amejiweka kwenye nafasi gani kwenye ufalme.
God had positioned him at a place where he could be the most impactful.
Mungu alimweka kwenye nafasi ambayo ingezaa matunda.
In the last part of chapter 1, he says that he was a cupbearer to the king.
Mstari ule wa mwisho wa sura ya kwanza Biblia inasema yeye alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme.
Now, the cupbearer was a very interesting position.
Hii ilikuwa ni nafasi maalum sana.
The cupbearer would always have the drink before the king.
Yule mnyweshaji wakati wote alipotokea kwa mfalme alikuwa na kinywaji,
And the reason he would take a drink before the king is that if someone had tried to poison the king,
na wakati wote alitakiwa kujaribu kukionja kile kinywaji kabla mfalme hajakipewa, ili anayejaribu kumpa sumu mfalme,
that he would die first.
yeye anayeonja afe kabla ya mfalme.
He was the first line of protection for the king.
Yeye alikuwa ni mstari wa kwanza wa ulinzi kwa mfalme.
Think about being in Nehemiah's shoes,
Hebu jiweke kwenye viatu vya Nehemia,
not knowing if someone disliked the king that they would try to kill him.
bila kutambua kwamba kuna mtu asiyempenda mfalme na anataka kumwekea sumu. Wakati wote unapoonja kinywaji, ingeweza kuwa ndio mara yako ya mwisho kunywa.
It could be your last. Because of that, the cupbearer was very close to the king.
Kwa sababu hiyo, mnyweshaji wa mfalme alikuwa karibu sana na mfalme.
They had to have a very close relationship built on trust.
Walipaswa wawe na mahusiano ya karibu mno yaliyojengwa kwenye uaminifu.
He had to know that the cupbearer would do what he was asked to do.
Mfalme alipaswa kujua kwamba yule mnyweshaji au mwonjaji anafanya kile anachopaswa kukifanya,
Because it would do no good
kwa sababu isingekuwa vyema
if Nehemiah pretended to drink it,
kama Nehemia angejifanya kunywa
but didn't really take a drink.
lakini hakuonja. Kwa ukweli asingeonja yale maji,
He was of no use to the king
asingekuwa wa msaada sana kwa mfalme
if he didn't do what was asked of him.
kama asingefanya anachopaswa kufanya. Mungu amekuweka kwenye nafasi ya utumishi,
And some of you may think the position that you're in is not the most desirable.
na wakati mwingine unaweza usifikiri kwamba nafasi ulionayo ni nafasi njema sana,
You may look and think, I wish I was in a different position.
na ungefikiri, ungetamani kuwa kwenye nafasi bora zaidi ya hiyo,
You may think, I wish I was in a different church,
ungetamani kuwa kwenye kanisa tofauti na ulilonalo, labda ungekuwa mji mzuri zaidi, labda ungekuwa na marafiki ya watu wengine.
that I was in a different city, that I had different people. But what you don't understand is God has placed you strategically where you are.
Lakini usichokijua ni kwamba Mungu kwa makusudi mazuri amekuweka mahali ulipo,
And if he has placed you there, then he has an assignment for you.
na kama amekuweka hapo, ana kazi maalum kwa ajili yako.
And if he can't trust you with that assignment,
Na kama hawezi kukuamini kwa kazi aliyokupa,
then how can he trust you with a different assignment?
je, atakuaminije kwa kazi zingine ambazo bado hajakupatia?
When he asks you to do something,
Anapotaka ufanye kitu,
are you listening and doing what he's asked you to do?
je, unasikiliza na kufanya vile anavyokutaka ufanye?
Because of where Nehemiah was positioned,
Kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo Nehemia,
he had an opportunity to make a difference.
alikuwa na nafasi au alikuwa na nguvu ya kufanya kitu cha tofauti na mabadiliko makubwa.
I tell you today, because of where you're at,
Nikwambie na wewe leo, mahali ulipo
you have an opportunity to make a difference.
una fursa ya kufanya mabadiliko chanya.
We have eternity on the line.
Tuna maisha ya milele yakiambatana na sisi.
God has entrusted ministry to you and I.
Mungu ametukabidhi na kutuaminisha huduma tulizo nazo.
It is a privilege to minister.
Kwa kweli ni upendeleo kuwa mtumishi.
Amen. There are many times in ministry
Kuna nyakati nyingi katika maisha
where you look around and you're not sure,
na unatazama huku na kule bila kuwa na uhakika
God, what are you asking me to do?
kwamba Mungu unataka nifanye nini.
And it's moments like these when we look at Nehemiah
Nyakati kama hizi zinatufanya kumwangalia Nehemia
and we realize that God has a plan
Na tunakumbuka kwamba Mungu analo kusudi.
even if we don't understand where we are at the moment.
Hata kama haujui hauelewi nini ulichonacho mahali ulipo.
I'll let you read Nehemiah 2, verses 1 through 9.
Nitasoma Nehemia sura ya pili mstari wa kwanza hata wa tano. Nehemia sura ya pili mstari wa kwanza hata wa tano, Biblia inasema hivi: Ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme. Nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana, nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usio na huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni, nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema, na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka mji wa Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu nipate kujenga. Amen.
Amen. In this passage of Scripture, Nehemiah is downcast because of what has happened.
Tunajifunza katika maandiko tuliyosoma kwamba Nehemia amevunjika moyo kwa sababu ya yale yaliyotokea.
When you're around someone and you know them very well,
Unapokuwa karibu na watu na unawafahamu vizuri,
you can tell when they are upset.
unaweza kujua kama wamehuzunishwa.
Husbands, have you ever been home and you ask your wife what is wrong?
Waume, je, mume umewahi kuwepo nyumbani alafu kamuuliza mke nini kimekupata?
And they say nothing.
Alafu anakuambia niko sawa tu.
But you know by their look
Lakini kwa kumtazama unajua kwamba kuna kitu hakiko sawa.
that there is something. And you try and ask, what is wrong?
Na unajitahidi kuuliza ni nini, na anakuambia hapana.
And they say nothing. In the U.S., maybe it's not the same here.
Pengine sivyo kama ilivyo hapa, lakini kule Marekani
I can tell when my wife is upset or something is bothering her.
ninaweza kutambua kama kuna kitu kinachomsumbua mke wangu,
And if I ask the question and she says nothing,
na nikimuuliza akijibu hapana kitu,
but I know that there is something,
na mimi nikijua ana kitu,
I don't walk away and say, okay, great.
kwa kweli kama mume mzuri siondoki tu nikasema haya basi hamna shida.
I want to find out what's bothering her because I love her.
Natamani nikae chini nimuulize kinagaubaga nini kimekupata, kwa sababu ninampenda.
Because if she is upset,
Kwa sababu kama kuna kitu kinamsumbua,
it can change the whole dynamic of our house.
kinaweza kikabadilisha kabisa mazingira ya nyumbani kwetu.
In the U.S., there is a saying,
Na kule Marekani kuna msemo,
if mama isn't happy,
kama mama hana furaha,
then no one is happy.
hakuna mtu kule ndani mwenye furaha.
I see some amens.
Naona wengi mmesema amen.
There are some men in here who have the same wife.
Wanaume wengi najua mna maisha ya namna hiyo, si ndio?
So Xerxes looks at Nehemiah and he knows that something is wrong.
Kwa hiyo kuna jambo Nehemia amejifunza hapa na akatambua kwamba kuna kitu hakijakaa sawa.
And because of his position within the kingdom,
Na kwa sababu ya nafasi yake katika ufalme,
Nehemiah prays and asks God for wisdom.
Nehemia akamsifu Mungu na kuomba hekima
And says, God, how can I use my position
kwamba Mungu, ninawezaje kutumia nafasi nilionayo katika serikali
to achieve the dream you've placed in my heart?
ili kufikia ndoto uliyoiweka moyoni mwangu.
Pastors, ask yourself that question this morning.
Kila mchungaji leo jiulize swali hilo.
How can I use my position
Nawezaje kutumia nafasi yangu
to realize the dream that's in my heart?
ili kufikia malengo ya ndoto nilizonazo?
You have to have a dream for what your church can be.
Lazima uwe na maono, malengo ya kanisa lako unataka liweje.
That's what vision is, seeing it before it's there.
Kuona kile ambacho hakijatokea bado, hicho ndio tunachokiita maono.
And maybe your vision and your dream isn't like everyone else's,
Pengine ndoto yako na maono yako hayafanani na ya mtu mwingine,
but it's because God has specifically placed you and positioned you.
ila ni kwa sababu Mungu amekuweka kwenye nafasi hiyo maalum.
The next leadership point that I want to bring up today
Jambo jingine ninalotaka kukuambia leo
is that God is using your circumstances to position and prepare you
Mungu hutumia mazingira yako kukuandaa na kukuweka mahali unapopaswa uwe,
to accomplish his vision for your life.
ili atimize maono yake kwenye maisha yako.
He's building something in you
Kuna kitu anakijenga kwako
so that you can be sturdy,
ili uwe imara,
so that as he continues to build within you that dream,
ili anapoendelea kujenga ile ndoto ndani yako,
you can accomplish what he's called you to do.
wewe uwe na uwezo wa kufikia kile ambacho amekutuma kukifanya,
That you are equipped to the task that he's called you to.
ili ujengeke kulitimiza kusudi ambalo Mungu amekuweka nalo. Tazama baadhi ya watu kwenye Biblia.
It reminds me of Moses.
Naweza kumkumbuka mtu anaitwa Musa.
God had positioned him within the house of Pharaoh.
Mungu alimweka kwa makusudi kwenye nyumba ya Farao,
He was raised up for such a time as this.
akatengenezwa kwa ili afae kwa wakati Mungu alipomhitaji.
One of my favorite stories in the Bible is that of Joseph.
Na ninamkumbuka mtu mwingine mwenye historia inayonipendeza katika Biblia anaitwa Yusufu.
He had some older brothers who were very tired of him.
Yusufu akiwa na ndugu zake wakubwa waliomchoka wasiompenda.
Joseph was a dreamer and would never stop talking about his dreams.
Yusufu muota ndoto ambaye hakuchoka kuongea habari za ndoto zake.
He was dad's favorite.
Alikuwa ni kipenzi cha baba yake.
His dad loved him.
Baba yake alimpenda sana.
His dad did everything but tell his brothers he was the favorite.
Baba yake akamtangaza kuwa ni kijana mzuri kwa ndugu zake.
So you know the story. He was thrown into a pit.
Na unajua kilichompata, walimtupa kwenye shimo na wakamuuza kwa wanunuzi,
He was sold to traders. And he was taken to Egypt
akapelekwa utumwani Misri.
as a prisoner in Egypt.
Yule alipelekwa kama mfungwa Misri
He served faithfully,
na akatumika kwa uaminifu.
was wrongly accused and thrown into prison,
Mara kadhaa akahukumiwa isivyo haki na akatupwa gerezani.
but was positioned perfectly to interpret.
Lakini pamoja na huko akawa amewekwa kwa makusudi mazima ya kutafsiri ndoto.
And after his interpretation of Pharaoh's dream,
Na baada ya kufanikiwa kutafsiri ndoto ya Farao,
he became the savior of his people.
akawa mwokozi wa watu wake.
When his brothers came before him,
Ndugu zake walipomjia,
he was positioned perfectly
akawa amewekwa kwenye nafasi sahihi,
because of what God had done within his heart.
kwa sababu Mungu alikuwa ameshautengeneza moyo wake,
He was not looking for revenge.
wala hakuwa anataka kufanya kisasi,
He was looking for reconciliation.
alikuwa anataka kuleta maelewano au maridhiano.
You look at Esther.
Unamtazama mtu anaitwa Esther,
She was a queen.
yeye alikuwa malkia,
But because of everything that had happened,
lakini kwa sababu ya yaliyotokea yote
it positioned her perfectly
yakamweka kwenye nafasi maalum
to enjoy the promises of God.
ili kufurahia ahadi za Mungu.
David, as a shepherd boy,
Tunamuona Daudi kama mchungaji.
David had the opportunity as the youngest to be overlooked.
Daudi alikuwa na nafasi ya kupitwa kwa sababu alikuwa mdogo,
But God had positioned him in the fields with the lion and the bear.
na kwa sababu hiyo Mungu akamweka kwa makusudi porini kuwa na wale simba na dubu,
That was not scared to face the giant
na ikamfanya asiogope kuweza kuwakabili majitu,
because of the places that God had positioned him in.
kwa sababu ya mazingira ambayo Mungu alimweka kabla.
I'm not sure where God has brought you from today.
Sijui Mungu amekutoa wapi leo.
I'm not sure what position you're in within the church.
Sijui una nafasi gani kanisani leo.
I'm not sure what city, what village.
Sijui umetoka kijiji gani ama mji gani.
But I know that God has you there for a purpose.
Lakini ninachokijua Mungu amekuweka hapo kwa makusudi mazima.
Amen. And there are many times, instead of looking at it as a privilege,
Na mara nyingi badala ya kuzitazama nafasi hizi kama fursa,
we can get our eyes on people and think that we may be being punished.
tunaweza kuwatazama watu na tukafikiri kwamba wanatuonea.
The work of the Lord is never a punishment, it's a privilege.
Kazi ya Mungu sio adhabu, ni fursa.
With God, there is nothing wasted.
Kwa Mungu hakuna kinachopotea.
God has sent people around you
Mungu hutuma watu kukuzunguka
to help you fulfill the vision in his heart.
ili wakuwezeshe au wakukuze kufikia au kutimiza malengo ya Mungu ndani yako.
So you have to evaluate what's around you.
Kwa hiyo wakati wote unatakiwa kufanya tathmini ya vinavyokuzunguka.
What are you doing now that sets you up for where you want to be?
Unafanya nini leo na kinakupeleka mahali unapopaswa kuwa?
Moments like this conference,
Nyakati kama za mafundisho haya,
we believe that we are building pastors for the future that God has for them.
tunaamini tunajenga wachungaji ili kutimiza makusudi Mungu ameyaweka mbele yao.
I need some help
Naomba msaada wa vijana wachache.
because I have something that we want to give you as a way to remember what God is building in you.
Nina kitu tunachotaka kuwapa zawadi kama kukumbuka Mungu anachotaka kufanya.
You can begin to pass these out.
Naomba vijana mwagawie watu vitu hivi.
So what I have in my hand
Hiki ambacho nimekishika mkononi
is something that you can take with you.
ni kitu ambacho unaweza ukaondoka nacho.
On the front of it, in English, it says, Build the Church.
Mbele kimeandikwa jenga kanisa,
And it has the Smart Pastor logo.
na pale mbele kina ile nembo ya Smart Pastor.
My hope for you as you go through this conference,
Na tumaini langu unapoendelea kuwepo kwenye mafunzo haya,
whether you read English or not,
kama unasoma Kiingereza au huwezi,
that this would be a reminder
jambo hili likukumbushe
that God has started a work in you.
kwamba Mungu ameanzisha kazi ndani yako, amekuweka sahihi.
He has positioned you. You are part of a process
Wewe ni na sehemu ya mchakato,
that brings about his kingdom to this earth.
mchakato wa kuleta mabadiliko katika ufalme wake hapa duniani.
What God is building in you through this conference
Mungu anachokijenga kwako kupitia mafunzo haya
will extend far beyond this weekend.
kitaendelea kudumu zaidi ya wiki hii.
I believe that God is building the country of Tanzania
Ninaamini Mungu anaijenga nchi ya Tanzania kwa wakati kama huu.
for such a time as this. Pastors, he has positioned you all over this country
Wachungaji, Mungu amewaweka nchi hii kote nchini
to see his glory realized on this earth.
ili kuona utukufu wake ukitokea mahali hapa.
But you have to be faithful to where he has positioned you.
Lakini wewe unapaswa kuwa mwaminifu kwa nafasi aliyokupa.
One of the next points that I have, if you're writing down notes,
Jambo muhimu ambalo nataka kukuambia, unaweza ukaliandika kama unaandika,
is that there is divine coordination in your life.
kwamba kuna mtengenezo wa muunganiko wa kimungu unaoumbika ndani yako.
The things that you have experienced
Mambo ambayo umeyaona au umeyapitia
are all working towards a purpose.
yote yanafanya kazi kukupeleka kwenye lengo.
When God put the call of ministry upon your life,
Kama Mungu ameweka wito katika maisha yako,
he set in motion a call that will never be called back.
amekutengeneza kwa namna ambayo hauhitaji kurudi nyuma.
The anointing that he's placed on your life
Ule upako alioweka kwenye maisha yako
is for a lifetime of service for his kingdom.
ni upako wa maisha yako yote kwa ufalme wa Mungu.
God has sealed you with his anointing and his Holy Spirit
Mungu amekupaka mafuta ya Roho wake Mtakatifu
to reach people with the good news of Jesus Christ.
ili wafikie watu na habari ya Yesu Kristo.
As some of you have this brick in your hand,
Je, wale ambao mna vitofali hivi mkononi mwako,
I want you to just squeeze it a little bit.
naomba ukishike alafu kiminye namna hii kidogo.
There may be times when you're in your office and you have to squeeze the brick a little bit,
Unapokuwa ofisini mara nyingi, hebu jitahidi kukiminya hiki,
because there may be things happening within your church
kwa sababu kutakuwa na mambo yanayotokea kanisani kwako
and you feel the squeeze of life.
na unahisi kubanwa na maisha.
But that squeeze doesn't take away from what God is building.
Huko kubanwa hakuondoi kile Mungu amekiweka katika maisha yako.
It's a temporary squeeze.
Hayo mamibano ni ya muda tu.
It's a pressure that you may feel for a while.
Ni mbano unaoweza kuusikia kwa muda mfupi,
But there is a God who is greater than the pressures that you will face.
lakini kuna Mungu ndani yako ambaye ni mkubwa kuliko hiyo mibano.
Yeah.
There is a God who is faithful to the call he placed on your life.
Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yako ambacho ni cha muhimu sana.
And when you look at what has happened, God was coordinating all along the call upon Nehemiah.
Ukiona kitu ambacho Mungu anakifanya kwa ajili ya Nehemia,
His job had prepared him to have favor with the king.
kazi yake ilikuwa inamwandaa kupata kibali kutoka kwa mfalme.
The older I get, the more I understand that there is no such thing as just luck.
Kwa kadiri ninavyoendelea kukua na kuwa mtu mzima, ninaendelea kujifunza kwamba hakuna kitu kinachotokea kwa bahati.
God has been set in motion things in your life
Mungu ameviweka vitu kwenye maisha yako
that sometimes we could not even imagine.
wakati mwingine ambapo hatuwezi kufikiri.
Nehemiah had been around the king and he knew the resources that the king had.
Nehemia kwa kukaa na mfalme alitambua rasilimali ambazo mfalme alikuwa nazo.
He had overheard conversations of the different things that the king had at his disposal.
Mara nyingi kwa sababu ya ukaribu wake alitambua rasilimali mfalme alizokuwa nazo kwenye nguvu yake.
He had seen the way that the king interacted with people.
Alimuona mfalme anavyowasiliana na watu.
He saw how people talked with the king and how that went.
Alijua jinsi watu wanavyoongea na mfalme na matokeo ya namna ya kuongea.
God was not wasting those moments.
Mungu hakuwa anafanya alimradi kwenye nyakati hizo.
Some of them may have looked at Nehemiah and thought, well, he just tastes the king's drink.
Wengine wangemtazama kama mtu mwepesi wa kuonja tu kinywaji cha mfalme.
But he was divinely positioned for his people.
Lakini kwa uhakika alikuwa amewekwa kimungu kwa wakati wa Mungu kwa ajili ya watu wake.
There was a promise that God had put in his heart.
Kulikuwa na ahadi Mungu aliiweka ndani yake,
And he was the person that could make those requests of the king.
na ndiye alikuwa mtu pekee angeweza kupeleka yale maombi kwa mfalme.
He had experiences and connections
Alikuwa na muunganiko na watu, na alikuwa na uzoefu wa namna ya kufanya
that others wouldn't have had the opportunity to have.
ambao wengine wasingeweza kabisa kumsogelea yule mfalme.
The favor that the king showed him
Ule upendeleo ambao mfalme alimuonyesha Nehemia,
was a miracle in itself.
huo wenyewe tu ulikuwa ni muujiza tosha.
The king went all the way to give him everything he needed.
Na mfalme hakuishia katikati, alimpa kila alichokuwa anakihitaji.
Gave him access for all the materials,
Alimpa kupata rasilimali zote alizokuwa anazihitaji.
and he also sent soldiers to protect him.
Tumishi katika kanisa hili.
The position that I accepted was an associate youth pastor position
Nafasi niliyokuwa nimeichukua ilikuwa ni nafasi ya mchungaji msaidizi upande wa vijana,
that I thought was going to be where I would be for a few years.
na moyoni niliamini kwamba ningekaa kwenye nafasi hiyo kwa muda mrefu.
But soon after I got there,
Mara nilipoanza kufanya nafasi hiyo,
the youth pastor resigned
yule mchungaji mwingine wa vijana aliyekuwa juu yangu akaachia ngazi
to go to another church.
na akaenda kuwa kwenye kanisa jingine.
At the time, I thought I was in a very bad position.
Na wakati huo kwa kweli nilijiona kama siko eneo sahihi,
I did not know that I would be the youth pastor.
na mimi sikujiona kuweza kuwa mchungaji wa vijana,
Had no idea what I was doing at the time.
wala sikuwa na uzoefu wa kujua ninachokifanya wakati huo.
The ministry was very busy.
Ile nafasi ilinihitaji kufanya sana.
And it's easy 14 years later to look back and say that God had positioned me.
Lakini nikitazama ile miaka 14 nyuma naweza kutambua kwamba Mungu aliniweka mahali sahihi.
But sometimes in the middle,
Lakini kwa nyakati fulani katikati,
you feel the squeeze.
kulikuwa na kibano bwana.
But here's what I will tell you.
Hiki ndicho ninachokwambia.
Be faithful to what God has called you to do.
Uwe mwaminifu kwa kile Mungu alichokuita kufanya.
Say yes as we are reminded that you are building something for your glory.
Tunapokumbuka unajenga kitu kwa ajili ya ufalme wako.
God, I thank you this afternoon
Ninakushukuru mchana wa leo kwamba umetuita sasa ili kuna nafasi ya kukutumikia.
that you've called us, that it is a privilege to serve you. In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.